.com na utapata version zote za Biblia za Kiswahili. Haya, nasema hiki kitabu, ninarudilia kwa kile kitabu. Hiki kitabu Constitution ya Maisha, ninasema katiba ya maisha isikupotei katika mdomo wako. Yoshua hapa anatuambia sura ya kwanza mstari wa 8, usiache kitabu hiki cha Torati kiondoke kinywani mwako, bali yatafakari. Kuyatafakari ni yale kufikiria wakati wote, ile kumeditate, meditation. Uyatafakari maneno yake mchana na usiku, uyatafakari maneno ya Biblia mchana na usiku. Hakusema usiku tu, wala hakusema mchana tu, wala hakusema Christmas peke yake, au hakusema wakati una shida au wakati unaota ndoto za woga ndio wakati wa kukimbilia Biblia. Kitabu kinasema usiku na mchana. Inakuomba asubuhi ukiamka unasoma, usiku kabla hujalala unasoma Constitution ya maisha, Constitution, katiba ya maisha. Ninajaribu kuongea lugha zote hizi, maanake kuna wale Waswahili wa kutoka Kongo hawaelewi kile Kiswahili cha Tanzania. Kuna wale wa kutoka sehemu zingine hawaelewi constitution ni nini, ni constitution kwa lugha ya Kifaransa. Ndio kwa maana naendelea najaribu kujieleza zaidi. Usiku na mchana kitabu hiki kisikupitii. Ukitafakari, unapotembeza gari, unapokuwa jikoni unapika mama, unapo shughuli zote zile unazofanya, kitabu hiki kiwe ndio msimamo wa maisha yako. Acha tuendelee, ili upate kuwa mwangalifu. Unaona, ukishafuata kitabu hiki Constitution ya maisha usiku na mchana, jambo la kwanza linakufikia ni nini? Unakuwa mwangalifu. Hakuna jambo lolote utakalolifanya litakalo kuangusha, kwa sababu unakuwa mwangalifu sana. Mungu anakujaza nguvu na akili ya kuweza kuelewa ni jambo gani nzuri nifanye, ni jambo gani mbaya nisifanye. Alafu tukiendelea, tunaendelea, inasema kufanya kila kitu sawasawa na yote yalivyoandikwa ndani yake. Kwa hiyo utafanya jambo lote kama vile imeandikwa katika Biblia. Hakuna jambo lolote utakalolifanya lale unajua kama sio mapenzi ya Mungu. Unaona, katika constitution hii, katika katiba hii inatuambia kuwa upende lile Mungu anapenda, kataa yale Mungu asiyopenda. Kwa hiyo kama Mungu hataki kuua, kwa nini wewe uende uue? Na mnajua kama katika katiba ya Mungu hakuna kuua, ni makosa, kuua ni dhambi. Haya, tunaendelea, inasema ndipo atakapo nifanikisha njia yako, ndipo atakapofanikisha njia yako na utasitawi sana. Kusitawi, nitakupa mfano. Kusitawi ni kama vile utakuwa na matunda mema, maanake utakuwa na success, utakuwa na success. Ndipo ukisha kuwa na kile kitabu moyoni mwako usiku na mchana, unaona, kwanza unakuwa mwangalifu, alafu ya pili ndipo atakapolifanikisha njia yako. Kwa hiyo njia yako Mungu sasa ataifanya iwe ni njia nyororo, itakuwa ni njia ile ya kwenda moja kwa moja, kwa kuwa unakuwa na uangalifu, neno la Mungu linakuwa ndani yako, alafu na yale yote utakayoyatenda yanakuwa yanaleta matunda. Yoyote yale utakayofanya Mungu anakuwa anabariki. Unaona? Kitabu tunafuata, kisha hapo tunafuata kitabu cha Mhubiri. Kwa nini nimeongelea kwanza Yoshua? Ninaongelea Yoshua hapa sura ya kwanza mstari wa 8 ili aweze kutuonesha ya kuwa ni mambo machache sana tunayoyadharau. Mambo machache sana. Biblia hii kama hivyo nimewaambieni ni bure siku hizi. Hauna shida kununua Biblia, ni kwenda tu kuichukua kwenye kompyuta, unanunua karatasi zako, una print na Biblia ya Kiswahili. Hautasema oh, mimi sikusoma Kiingereza kwa hiyo sijui Kiswahili. Sijui kusoma Kiingereza kwa hiyo sitasoma Biblia. Biblia zinakuwa sehemu zote, ndugu yangu, ili siku ile ya mwisho itakapofika Mungu atakuambia mbona hawa wa scientist wenye technology wamefanya kuwe na nani na Biblia kwenye internet. Kwa nini wewe haukufuata? Ndugu yangu, ninakwambia leo Biblia ziko bure na uitafute na utaipata biblica.com. Haya, kitabu cha pili tunafuata ni Mhubiri. Mhubiri kwa wale wanaongea Kiingereza wala Kiswahili ni Ecclesiastes. Tutasoma sura ya 4 mstari wa 9. Hapa katika madhumuni ya kipindi hiki ni ile tukutanane, tuwe wawili pamoja na tumuite Mungu.
Kwa kuwa tunaamini kuwa wawili ni nguvu. Unaona, mhubiri anatuambia hapa, afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, kwa sababu wana malipo mazuri kwa kazi yao. Afadhali watu wawili. Watu wawili ni nguvu. Malipo ya ile kazi mtakayofanya yanakuwa ni malipo mazuri. Unaona, mstari wake wa 10 unasema, kwa maana wakianguka mmoja mmoja wao atamuinua mwenzake. Nyie wawili wapo mnafanya jambo moja pamoja, mmoja akianguka mwingine atamuinua mwenzake. Lakini hapa tunaona ole wake aliye peke yake, ole wake aliye peke yake, kwa kuwa atakapoanguka nani atamuinua? Tunarudilia kwa nini kipindi cha Kiswahili kimeanza. Ni kwa sababu Biblia inatuambia ni vizuri tuwe wawili, hata kama hatuko pamoja kimwili, tuko pamoja kimoyo. Na uamini popote pale ulipo ya kuwa maombi tunayoyafanya, Mungu sio Mungu wa kusema mimi nikuone na wewe unione, kwa sababu Mungu ninayemuita dakika ina size yuko sehemu zote, upande wote wa ulimwengu kwa dakika hii moja. Ninaamini kwa dakika hii yuko Kongo, kwa dakika hii yuko hapa London na mimi, dakika hii yuko Uganda, dakika hii yuko Amerika, kwa dakika hii yuko Canada. Nyie mliko France hapo, Mungu yuko pamoja nanyi na anaendelea kutenda yale yote kufuatana na shida zenu. Sasa kwa hiyo tuungane kwa njia ya internet ili tuweze kuomba Mungu pamoja na kwenye mashirikiano, kwa kuwa Biblia inatuambia wawili ni vizuri, kazi zao zinakuwa zinaleta matunda mema. Lakini ukiwa mwenyewe ukiangusha, nani atakuinua? Hamna. Unaona ndugu yangu, kaka na dada, ninakushauri ili tuungane. Aya, tukienda mstari wa 13, Mhubiri yule yule sura ya 4, tumesoma mstari wa 4, tumesoma mstari wa 10, hivi tunaenda mstari wa 12. Katika mstari wa 12 anasema ya kuwa ingawa mtu mmoja aweza kushindwa, watu wawili wanaweza kujikinga. Mmoja anaweza kushindwa, lakini wawili wanaweza wakajikinga. Kamba na nyuzi tatu haikatiki kwa urahisi. Wewe fanya tu nani kidogo, chukua utafiti kidogo, chukua uzi tatu shona nayo nguo. Alafu chukua na uzi moja shona nayo nguo. Ya wapi ni ngumu? Ile umeshona na nyuzi tatu ndio itakuwa yenye nguvu na ndio itadumu kuzidia ile ya uzi moja. Haya, Bwana asifiwe. Tunatoa shangwe na shukrani kwake. Tunaenda kwa kitabu cha Zaburi. Kitabu cha Zaburi hapa 91 mstari wa 7 inasema ya kuwa ijapo watu 1000 wataanguka kando yako, 10,000 mkono wako wa kuume, lakini haitakukaribia wewe. Kwa nini nimeleta huyu mfano hapa? Ninakuonesha tu ya kuwa wewe peke yako, pembeni yako kutaanguka 1000, mkono wako wa kuume utaanguka 10,000. Sasa mkiwa wawili, mkiwa watatu, hiyo vita inakuwa ni vita kweli, vita yenye nguvu na itakuwa na matokeo mazuri. Unaona? Haya, tuende tufuatilie, tuingie kwenye Mathayo, maanake nataka niende haraka ili tupate wakati wa kuchangia maombi. Na ninawaomba nikimaliza neno hili itabidi tuanze kupiga simu na kuweza kuzungumza, wa kuwa na mahitaji walete mahitaji yao. Tunaenda kwenye Mathayo. Mathayo sura ya 18. Katika sura ya 18 mstari wake wa 18 Biblia inatuambia ya kuwa amini nawaambieni, yoyote mtakayefunga duniani yatafungwa mbinguni. Amini, maanake anatupatia na ule uaminifu kabisa ya kusema kama usiwe na wasiwasi, usiwe na hofu, amini nawaambieni. Maanake anatukamilishia ya kuwa yoyote yale yatakayofungwa duniani yamefungwa mbinguni, na yoyote yale yamefunguliwa hapa ulimwenguni yatafunguliwa mbinguni. Alafu mstari wa 20 au wa 20 kwa wenye kutoka Tanzania inasema ya kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa ajili ya jina langu, mimi nipo pamoja nao. Haleluya. Anasema wakati wewe na mimi kama hivi saizi tumekusanyika kimoyo na tunamuita jina lake, yuko pamoja nasi. Usijali, usijali hapa kama distance katikati yetu mimi na wewe.
Ujali kuwa Mungu ni yule Mungu aliye ulimwengu sehemu zote kwa muda mmoja. Haya, tunakwenda hapa mstari wake wa 19. Niliruka kidogo, nilitoka mstari wa 18, Mathayo 18 mstari wa 18, nikaenda mstari wa 20 au mstari wa 20, alafu narudia mstari wa 19. Anasema tena nawaambieni, hiyo ni uhakikisho, tena nawaambieni ya kwamba wawili wenu watakapokusanyika wakipatana duniani katika jambo lolote. Haleluya, katika jambo lolote. Napenda hiyo sana. Hakuna jambo kubwa wala jambo ndogo, jambo lolote lile wewe unayofikiria ni jambo kubwa limekushinda, lile ndio jambo Mungu anataka. Lile ndio jambo Mungu anataka kudeal nalo dakika ina saa hii. Unaona, anasema katika jambo lolote, unaona, watakalo liomba watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Sasa ndugu yangu, jambo gani unalolizito unafikiria linamshinda Mungu? Hamna. Ndiyo, linaweza kuwa ni lizito kwako wewe, lakini kwa mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, ni jambo zero, ni sifuri, hamna chochote hapo. Unaona, unaweza kuwa matatizo yamekuelemea sana ndugu yangu. Ninapoongea na wewe ni kwa sababu nimeyapitia. Nimeyapitia na nina ushuhuda mkubwa sana. Ndio kwa maana naikaa hivi na nasema leo acha niwaambie ndugu zangu wa kike na wa kiume, popote pale mliopo, kusiwi na shida kubwa wala shida ndogo. Hakuna shida kubwa kwa Mungu, kwa sababu Mungu aliumba ulimwengu na vyote vilivyomo. Unaona? Haya, tunakwenda Isaya. Tukienda Isaya 54 au 54 mstari wake wa 13. Isaya hapa anatuambia ya kuwa